Ya kufanya biashara katika kaunti ya Kiambu ulivurugwa na wahuni ambao wanadaiwa kutumwa na wawakilishi wadi ambao ni wafuasi wa gavana Kimani Wamatangi waliopinga swala hilo kujadiliwa hadharani. Mwakilishi wadi wa Limuru Mashariki Paul Macharia alilaani kitendo hicho. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Limuru walisema wamehangaika kumtafuta gavana wa kaunti hii Kimani Wamatangi ili kushughulikia viwango vya leseni, na sasa wameapa kutolipa fedha zozote kwa serikali ya kaunti hadi malalamishi yao yasikizwe. Gavana Wamatangi alikuwa ametangaza kupunguza matozo hayo kwa asilimia 50.
Ili waweze kuzungumza mambo yao, vile biashara zao zitaweza kuendelea. Lakini gavana Wamatangi kupitia goons, wale watu ambao wanalipwa 200 wamekuja hapa na wameharibu mkutano ya wananchi. Nataka kusema hivi, ninakubaliana na wana biashara wa Limuru, hakuna kulipa kodi mpaka uamuzi wa koti utolewe.
Licenses za biashara mpaka tukae chini na county government tusikizane. We know it is 50% ndio tuliambiwa na gavana wetu, na tunaomba kuliko kutumiwa mikora wakuje kuharibu mkutano. The governor and his office should sit down with the traders. We don't want to be intimidated kwa sababu sisi ndio tuliwapatia kura.
Hawakuwa invited, sababu yetu ilikuwa tuwapatie petition yenye wanabiashara wangesikizana. Mkutano ulikuwa wa wanabiashara wenye walikuwa na ghadhabu. Namkaribisha.
Na tulikuwa tumeongea na hawa wakaleta MCA ofisi zote mpaka minister, na sisi hatukuwa tumewaita, tulikuwa tunaongea habari ya license, na tumesema hakuna mtu hata moja atalipa license, tuko na court order. Kwa hivyo mtu asikuje kuharasi nyinyi, akiharasi nyinyi mnajua vile mtatupata.
There is an existing court order barring the county government of Kiambu from collecting levies and
Na kutoka Kiambu.